Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya tamthilia bora, tamthilia ambayo inafundisha, ukiangalia hutochoka kuitazama, basi ni tamthilia inayokwenda kwa jina la KULFI, ambapo ifahamike tamthilia hii iliweza kuigizwa nchini India na wasanii ama waigizaji maarufu nchini India. Tumeona katika tamthilia ya KULFI basi majina ya maakta na maactress ambao wameweza kuigiza katika tamthilia hiyo basi ni majina makubwa. Ukiangalia tamthilia hii ina mafundisho makubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuna familia pale ziko kama familia mbili na zimeweza kupata mkanganyiko ama zimeweza kupata kugombana kutokana na ishu ya malezi ya watoto. Bila kusahau tumeshuhudia kuna mtoto mmoja anaitwa KULFI ndiye anayebeba jina la tamthilia hii na mtoto mwingine anaitwa Amaira. Tumeona watoto hao walishindwa kupendana kutokana na ishu ya mmoja anajua kuimba na mwingine hajui kuimba. Sasa ikapelekea kuleta chuki baina ya watoto, lakini mwisho wa siku tamthilia hii ina mafundisho makubwa sana. Fahamu siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutaenda kukuambia majina halisi na tutaenda kukuambia wale waigizaji waliofanya vizuri, tutaenda kuchambulia maisha yao halisi ukiacha maisha yale ya kuigiza. Kabla tujaendelea mbele, kama wewe umeweza kuifuatilia tamthilia hii, tuambie kwa upande wako wewe umemkubali mwigizaji gani? Bila kusahau dondosha maoni yako kwa upande wako, tamthilia hii imekufundisha nini? Tuambie kwa upande wako umemkubali mwigizaji gani? Kisha like hapo chini kama unaikubali tamthilia hii ya KULFI. Kama kawaida, basi fahamu kwanza tamthilia ina episode nyingi sana. Ukiangalia ina episode 494 na ukiangalia hii ina season moja na iliyoigizwa nchini India. Ukiangalia mandhari ambazo zimetumika basi ni za nchini India, na ukiangalia mastaa waliokuwepo kule basi ni mastaa ambao tushai kupata kuwaona katika tamthilia kibao za nchini India. Kama kawaida basi tamthilia hii tunaona inahusisha watoto wawili, yani Amaira pamoja na mtoto mwingine anayeitwa KULFI. Na watoto hawa tuliona mmoja alikuwa anajua kuimba, ambapo alikuwa anajua kuimba ni mtoto anayefahamika kwa jina la KULFI, ikapelekea mtoto Amaira kupata uchungu, kwa nini mwenzake anaimba, ikaleta chuki baina yao. Lakini kwa upande mwingine tumeona kuna familia mbili ziliweza kutengana kutokana na ishu ya maisha, ndo mambo ya tamthilia. Sasa siku ya leo tutaenda kukuchambulia wale waigizaji ambao wamefanya vizuri, tukienda kuangalia waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya KULFI. Basi moja kwa moja tukienda kuanza na mwigizaji wa kwanza ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya KULFI ni huyu anayefahamika kwa jina la Nihal Kumar Kaur, ambapo huyu alikuwa ni shangazi yake KULFI na jina lake halisi katika maisha ya uhalisia basi anafahamika kwa jina la Pallavi Rao. Pallavi Rao kama Nihal Kumar Kaur, basi yeye alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 1965. Kwa sasa ana umri wa miaka 55 na alianza kuigiza mwaka 2009. Kwa hiyo kwa sasa tunaona ana umri wa miaka 12 katika masuala ya kuigiza. Fahamu hobi yake, anapenda kuigiza, kuimba, kucheza na kusafiri. Bwana huyu ukimsafirisha basi ana enjoy sana. Lakini fahamu status yake, ameolewa na Surai Rao na wana watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Huyo si mwingine ni mmoja ya waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya KULFI, ambapo huyu aliigiza kama shangazi yake KULFI, lakini kwa upande mwingine jina lake halisi ni Pallavi Rao na jina lake alilotumia katika tamthilia ya KULFI basi ni Nihal Kumar Kaur. Lakini ukiachana na mwigizaji huyu, tunaona mwigizaji mwingine ambaye ameweza kufanya vizuri katika tamthilia ya KULFI ni mwigizaji anayefahamika kwa jina la Sit Kumari. Sit Kumari tuliona aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia hii ya KULFI, lakini fahamu kwa upande mwingine tumeona huyu jina lake halisi ni Romanchi Mehta. Romanchi Mehta ni moja ya majina matependwa sana katika nchi ya India. Nafahamu huyu alikuwa ni mjomba wake KULFI. Nafahamu kwamba huyu alikuwa amemoa Pallavi Rao, ambapo hapo nyuma tumeweza kuelezea maisha yake halisi. Vile vile fahamu huyu alizaliwa katika maisha halisi, alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 1989 na kwa sasa ana umri wa miaka 32 na alizaliwa India. Fahamu yeye anapenda kuigiza, vile vile anapenda mambo ya umodo bwana. Huyu katika masuala ya umodo tunampa namba moja. Nafahamu alianza kuigiza mwaka 2000 Na tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 12 katika 13 katika masuala ya kuigiza. Nafahamu status yake mpaka muda huu tunapoongea hajaoa, yuko single. Kwa hiyo fursa kwa wadada wa Kitanzania, kwa wadada wote wale nchi mbalimbali, mtafute tu katika profile picture yake ya Instagram, then fanya naye mawasiliano kama umempenda. Utani kidogo, lakini ukiachana na mwigizaji huyu aliyovaa husika Sit Kumari, mwigizaji mwingine ambaye tuliona aliweza kuvaa husika katika tamthilia ya KULFI ni Tevar Singh. Tevar Singh yeye jina lake halisi ni Vishal Aditya Singh, ambapo huyu tunaona ni moja ya waigizaji wakubwa sana nchini India. Kama ulishakuifuatilia tamthilia Chandrakanta, basi ni miongoni mwa waigizaji wa tamthilia hiyo ya Chandrakanta. Katika maisha yake ya uhalisia, basi alizaliwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 33 na alizaliwa India. Huyu katika tamthilia ya KULFI aliigiza kama baba yake Aimaira, na kwa upande mwingine tunaona huyu alianza kuigiza mwaka 2010. Kwa sasa ana umri wa miaka 12, 11 katika masuala ya kuigiza. Fahamu hobi yake, anapenda kuimba, anapenda kuigiza na ni modo nchini India kule. Lakini fahamu status yake, alikuwa kwenye mahusiano na Madhurima Tuli, ambapo mwaka 2017 ndipo walipoanza mahusiano na mwaka 2018 wakaachana. Madhurima Tuli ni moja ya waigizaji ambao aliigiza nao katika tamthilia ya Chandrakanta, na ifahamike wawili hao waliweza kupendana sana, lakini waliweza kudumu kwa muda wa mwaka mmoja katika mahusiano. Baada ya hapo kila mtu akala kona. Lakini ukiachana na huyu Tevar Singh ambapo jina lake halisi ni Vishal Aditya Singh, basi mwigizaji mwingine ambaye alifanya vizuri katika tamthilia hii ya KULFI ni mwigizaji anayefahamika kwa jina la Aimaira, ambapo Aimara Singh huyu ni mmoja ya waigizaji ambao wameweza kuvaa vizuri. Ukiangalia ni mtoto mdogo, lakini kwa upande mwingine katika tamthilia ya KULFI ameweza kufanya vizuri sana. Fahamu kijana huyu mdogo jina lake halisi ni Maira Singh. Umeona, ni Maira Singh, ambapo huyu alikuwa ni mtoto wa Lovely katika tamthilia ya KULFI na vile vile alikuwa ni mtoto wa Tevar. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyu miaka yake ni miaka 10 kwa sasa, kwa sababu alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2011. Fahamu hobi yake, anapenda kucheza, kuimba, modo, vile vile anapenda kusafiri. Ni moja ya watoto wadogo ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika masomo ya darasani. Fahamu alianza kuigiza mwaka 2018 akiwa ana umri wa miaka 7 tu. Basi mtoto huyu alianza kujishughulisha na shughuli za kuigiza, na vile vile fahamu kwa sasa ana umri wa miaka 3 katika masuala ya kuigiza. Nafahamu status yake, anasoma lakini ni mtoto wa Iman na Rachel Singh, wote hao ndio wazazi wake. Katika tamthilia ya KULFI aliweza kuvaa uhusika. Tuambie kwa upande wako unampa asilimia ngapi katika tamthilia? Lakini ukiachana mwigizaji huyo Aimaira Singh Gill, mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuvaa uhusika ni Lovely Sikandar Singh. Lovely Sikandar Singh huyu ni mama wa alikuwa ni mama yake KULFI. Fahamu vile vile ni mmoja ya waigizaji ambao waliweza kufanya vizuri sana katika tamthilia hii ya KULFI. Fahamu kwamba huyu lakini ni mmoja wa watu ambao walikuwa vizuri sana na alikuwa mama wa kambo wa KULFI katika tamthilia hii ya KULFI. Lakini fahamu vile vile katika maisha yake ya uhalisia jina lake halisi ni Anjali Dinesh. Anjali Dinesh alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1989. Kwa sasa ana umri wa miaka 32 na alianza kuigiza mwaka 2017. Vile vile fahamu kwa sasa ana umri wa miaka 4 katika masuala ya kuigiza, na hobi yake anapenda kuigiza, anapenda kuimba, na vile vile fahamu huyu hana mchumba katika maisha yake ya uhalisia. Huyo si mwingine ni Lovely Sikandar Singh, ambapo jina lake halisi ni Anjali Dinesh. Aliweza kuigiza kama mamake wa kambo wa KULFI katika tamthilia ya KULFI ya Kihindia. Lakini ukiachana mwigizaji huyo, mwigizaji ambaye amebeba jina la tamthilia ya KULFI ni KULFI mwenyewe, KULFI Singh. Huyu jina lake halisi ni Akrit Sharma. Akrit Sharma huyu alikuwa ni mtoto wa Nimrat na Sikandar Mone, na huyu katika maisha yake ya uhalisia alizaliwa mwaka 2011 ya tarehe 3 ya mwezi wa 3, na alizaliwa huko India. Kwa hiyo kwa sasa ana umri wa miaka 10 na fahamu alianza kuigiza mwaka 2018 akiwa ana umri wa miaka 7. Kwa hiyo kwa sasa tunaona ana umri wa miaka 3 katika masuala ya kuigiza. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza, kusoma, kuimba, kucheza na anapenda kupanda farasi kweli kweli. Lakini fahamu ni mtoto anasoma na ni mtoto wa Shamar Dimpal. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwigizaji ambaye bado anachipukia, na ukiangalia hata akaunti yake ya Instagram inaongozwa na mama yake. Ni mmoja wa watoto ambao wanafanya vizuri sana nchini India na aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya KULFI. Lakini ukiachana issue hiyo, mwigizaji wa mwisho ambaye alifanya vizuri katika tamthilia ya KULFI ni Sikandar Singh Gill. Huyu jina lake halisi ni Mohit Maliki. Huyu alikuwa ni baba yake KULFI, mmoja ya waigizaji ambao wamefanya vizuri sana katika tamthilia hii ya KULFI. Fahamu kwamba huyu ni mmoja wa waigizaji ambao ni mashuhuri sana nchini India. Katika maisha yake ya uhalisia amezaliwa tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 1984. Kwa sasa ana umri wa miaka 37 na alianza kuigiza mwaka 2005 akiwa ana umri wa miaka 20, alikuwa na umri wa miaka 21. Kwa hiyo kwa sasa tunaona ana umri wa miaka 16 katika masuala ya kuigiza. Na ufahamu hobi yake, anapenda kuigiza, anapenda kuimba na anapenda kusafiri. Ukiachana issue hiyo basi, Sikandar Singh ama Mohit Maliki huyu mwaka 2010, yani ya tarehe 1 ya mwezi wa 12 alimuoa Aditi Shirodkar Malik baada ya kukaa naye kwenye uchumba kwa takribani miaka mingi, lakini tarehe 1 ya mwezi wa 4 aliweza kumvisha pete mchumba wake tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2006, lakini wakakaa kwenye uchumba kwa takriban miaka 4, kisha mwaka 2010 ya tarehe 14 mwezi wa 7 aliweza kufunga naye ndoa. Nafahamu mpaka sasa tunavyoongea hajabahatika kupata mtoto na mke wake, lakini kwa sasa mke wake ni mjamzito kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni mwigizaji mkubwa sana nchini India. Kama ulishawahi kuifuatilia tamthilia ya Dolisi Amanuki, yani harusi ya ndoto yangu, basi ni mmoja wa waigizaji ambao walifanya vizuri katika tamthilia hiyo. Lakini Mohit Malik katika tamthilia ya KULFI ameweza kuvaa husika vizuri. Kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako katika tamthilia ya KULFI. Umemkubali msanii gani? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, na tuambie kwa upande wako tamthilia hii imekufundisha vipi? Asante, bye bye.